Mtanange wa ligi kuu baina ya Yanga dhidi ya Mbeya City umemalizika kwa mtanange huo kwa kufungana goli 1-1. Katika mtanange huo Mbeya City ndio alikuwa wa kwanza kupata bao ambao ilikuwa ni goli la kujifunga la beki Lamine Moro ambaye alijifunga kunako dakika 42 kabla ya timu hizo kwenda mapumziko. Yanga wenyewe wamesawazisha goli hilo kupitia kwa Bernard Morrison kunako dakika ya 76 na hadi mtanange unamalizika Yanga 1 Mbeya City 1. Na kwa matokeo hayo sasa Yanga wenyewe wanafikisha pointi 38 wakiendelea kusalia katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 19. Simba wenyewe wapo pale kileleni wakiwa na pointi zao 53 wakiwa wamecheza michezo 21. Azam ni nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 44 wakiwa wamecheza michezo 21. Mbeya City wenyewe wanaendelea kusalia katika nafasi ya 17 wakiwa na pointi zao 18. Kwa matokeo hayo sasa inamaanisha kwamba Simba ameendelea kukaa pale kileleni kwa kuendelea kujitanua baada ya kupata ushindi siku ya leo mabao 3-0. Kwa mtazamo wako unadhani Yanga wamekosea wapi au Mbeya City waliwawini wapi Yanga hadi kupata pointi moja ya ugenini? Tosha komenti yako. Na unadhani pia Yanga anaweza kutoa ubingwa msimu huu wa mwaka 2019 2020? Tuache komenti yako pia katika hilo.